Yes, good morning, good morning, good morning. Habari ya asubuhi tena, ni siku nyingine tena iliyojaa neema na baraka tele. Ni siku ambayo Mungu ametupa tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu na kumbariki Mungu kwa ajili yako. God bless you, God bless you wherever you are. Popote pale ulipo, ninakutabiria siku yako ikawe ni siku ya amani, siku yako ikawe ni siku ya baraka, kibali na neema ya Mungu ikawe juu yako. Acha utukufu wa Mungu ukawe juu yako. Acha watu wazuri wakaanze kukutafuta siku ya leo, ukaanze kubarikiwa siku ya leo, ikawe ni siku ya baraka tele katika maisha yako. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you, God bless you, God bless you. Yes, kwa haraka haraka kama tulivyoanza maombi ya ukombozi wa nyota, na jana ilikuwa day 2 kama sijakosea, leo ni day 3. Mungu akubariki sana. Yes, leo ni day 3, na kama nilivyokuahidi ni kwamba kila siku asubuhi nitakuwa ninakuja hapa na kukupa zile prayer point ambazo ninataka uweze kuziomba. Nitakuwa nakuja hapa na kukupa zile prayer point ambazo nataka uweze kuziomba. Kwa leo ni day 3 na kumbuka maombi haya ni ya siku 30. Maombi haya ni ya siku 30. Hii ni siku ya tatu. Tuna maombi ya siku 30 ya ukombozi wa nyota, na leo ni siku ya tatu. Usisahau tuna practical prayer assignment. Nilisema chukua picha yako iweke ndani ya Biblia. Chukua pia majina yako yaweke ndani ya andika kwenye karatasi, weka ndani ya Biblia. Alafu kila siku utakuwa unasimama na hiyo Biblia unaomba. Utaomba asubuhi, utaomba mchana, lakini usiku ndio muda mzuri sana wa kuomba. Unachopaswa kufanya kwenye ile Biblia, utakuwa unai hold up, then unatamka positive declarations, matamko mazuri, unanena mema kwenye ile picha yako na kwenye ile majina. Unaweza kila siku, mimi ni Emmanuel Mungu atosha Mtui, wewe ni mtu wa kufanikiwa. Emmanuel Mungu atosha Mtui, utabarikiwa. Wewe ni mtu mkubwa. Emmanuel Mungu atosha Mtui, hakuna wa kukuzuia, utafanikiwa, nyota yako itang'aa, utafanikiwa, utafanikiwa. Wewe ni mtu mkubwa, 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 nyota yangu ng'aa, nyota yangu onekane. I speak those positive declaration concerning you kwenye hiyo prayer practical assignment. Na ni kila siku utakuwa unafanya hivyo. Hakikisha unatoa positive declaration. Ina maana sana kila unapotoa positive declaration kwenye ile picha na kwenye lile jina lako, unakuwa unasafisha, unajisafisha kwenye ulimwengu wa roho, unajisafisha kwenye ulimwengu wa roho, unajiweka kwenye position nzuri, unajiweka kwenye position nzuri ya kuonekana, unaiweka ile nyota yako na jina lako kwenye position nzuri ya kuweza kuonekana. Watu wa Mungu, hii positive declaration ni ya maana sana. Niliwahi kuambia kuna mwanasayansi mmoja alichukua maji akaweka kwenye alikuwa anafanya utafiti, akachukua maji akayaweka, akachukua maji point mbili, maji ya kwanza akaweka kwenye dimbu la kwanza, ya pili akaweka kwenye dimbu la pili. Kila siku akawa anazungumza maneno mabaya kwenye yale maji ya dimbu la kwanza na maneno mazuri akawa anazungumza kwenye yale maji ya pili. Kilichotokea ndani ya siku 30, yale maji aliyokuwa anazungumzia maneno mabaya yakajikusanya kusanya, yakaunda fomu ya makunyanzi kunyanzi, lakini yale maji mazuri aliyokuwa anazungumza positive declaration pale, yale maji yakawa na ushwari. Kwa hiyo hili jambo unapaswa ulifanye kwa hizi siku 30 zote. Zungumza positive declaration, zungumza mema, zunguka huko kwenye chumba chako. Mimi ni mtu mkubwa, sitashindwa, nitafanikiwa, mimi nyota yangu itang'aa, mimi nyota yangu itang'aa, mimi ni tajiri, mimi ni mtu wa kufanikiwa, nyota yangu itaonekana, watu wataifuata nyota yangu, watu wataifuata nyota yangu. Nasema nitawatawala ndugu zangu, nitatawala mataifa, nitatawala mataifa. Mimi ni mtu wa kutawala, mimi sio mtu wa kushindwa, mimi nitashinda. Speak positive declaration kila siku. Speak positive declaration kila siku. Zungumza positive declaration kila siku. Alafu leo jioni nikipata kibali tena nitakupa insight ya an altar.
Ili uweze kuinua madhabahu kwa ajili ya kitu hiki. Kuna picha nyingine nzuri nitakao kupa juu ya madhabahu tena jioni ya leo, ili uweze kuinua tena madhabahu kwa ajili ya nyota yako. Nitakwambia kwa nini unahitaji kuinua madhabahu kwa ajili ya nyota yako. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa Star Hunter. Hawa ni wawindaji wa nyota. Hawa ni wale watu wanaofuatilia nyota za watu. Hawa ni watu wanaofuatilia nyota za watu. Wanawinda nyota ili kujua mtu atakuwa ni nani. Wakati mwingine hawa watu wanaanza kufuatilia nyota ya mtu akiwa tumboni. Ndio maana huwa tunashauri wale wamama wajawazito, hakikisha kama wewe ni mjamzito, unaweka protection kwa yule mtoto wako, una set barrier, una set boundary, unaweka mipaka. Kuna madhabahu nyingine usiziendee ukiwa umebeba mimba. Usiende sehemu ambazo ni hatarishi ukiwa una mimba. Zamani wazazi wetu walikuwa wanasema mwanamke akibeba mimba hata alikuwa haruhusiwi kutembea nje, akitembea afunike tumbo lake. Kwa nini? Walielewa kuna kitu kinaitwa star hunter. Hawa ni wawindaji wa nyota. Watu wa Mungu hawa wawindaji wa nyota huwa wanaanza kuwinda nyota ya mtoto au nyota ya mtu akiwa tumboni. Watu wabaya wana uwezo wa kujua kabisa wewe utazaa mtoto gani, huyo mtoto atakuwa ni nani, hata kama haujui. Na kwa sababu tuna hawa wawindaji wa nyota ambao wanawinda, wanafuatilia nyota za watu watoto wakiwa tumboni. Ni hatari sana kwa mama mjamzito kwenda kwa waganga wa kienyeji au wakati mwingine kukaa kwenye mazingira ya kichawi au uganga. Wanaweza wakawinda hiyo nyota, wanaweza wakafuatilia hiyo nyota. Ndio maana watu wengi pia unakuta nyota zao zilikamatwa hata kabla hawajazaliwa. Nyota zao zilikamatwa kabla hawajazaliwa. Ninakuombea kwenye maombi haya ya nyota, kama wewe ni victim ambaye nyota yako ilikamatwa ukiwa tumboni hata kabla hujazaliwa, they know, walifahamu kabisa kwamba wewe utakuja kuwa ni nani, wakaiwinda hiyo nyota. Ninakuombea asubuhi ya leo kwenye maombi haya ya nyota, yoyote aliyeataki nyota yako, yoyote aliyekamata nyota yako ukiwa tumboni, kwenye maombi haya akakuachilie kwa jina la Yesu. Hiyo nyota ikawe free kwa jina la Yesu. Hawa wawindaji wa nyota wakati mwingine wanatumia taa za kichawi. Kuna kitu tunaziita ni witchcraft lamp. Hizi taa zinatumika kusoma nyota za watu. Ni taa maalum kwa ajili ya kusoma nyota za watu. Ni taa maalum za kichawi, za kiaguzi wanazozitumia ili kuweza kusoma nyota za watu. That's why I am praying for you. Yoyote aliyetumia satanic illumination lamp, any satanic illumination lamp iliyotumika kusoma nyota yako na wakaikamata, hiyo taa ikaungue moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lakini pia wanaweza wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Hawa ni sorcery, kuconsult about somebody's stars. Tunaweza tukawa tuko kwenye ofisi moja, watu wakataka hawakuelewi, wameona ofisini mtu wa promotion, mtu wa kupendwa, wakaenda kwa sorcery, wasomaji nyota, wakasoma hiyo nyota, wakataka kujua ni nyota gani. Na ninakuombea, kuna kitu kinaitwa movement star. Kuna kitu kinaitwa movement star. Hawa watu wote wenye movement star ni wale watu ambao wakienda mahali popote pale, yani unaweza ukafanikiwa. Ukiishi Dar es Salaam utafanikiwa, ukiishi Arusha utafanikiwa, ukiishi Nairobi utafanikiwa, hata ukienda kijijini utafanikiwa. Hawa watu ni key person, hawa watu wenye movement star ni wale watu wenye nyota ambao ukienda mahali popote nyota yako inaweza ikafanikiwa, nyota yako inaweza ikang'aa. Watu hawa ni key person. Ukienda mahali popote pale unaweza ukapabadilisha. Ukienda kwenye konde la ukame unaweza ukalibadilisha na likaanza kuwa chemchem. I am praying for you kama we ni mmoja kati ya watu ambao una hii kitu tunaita ni movement star, na nyota yako ilikamatwa, nyota yako iliibiwa. Ninakuombea asubuhi ya leo kukawe na great recovery. Lakini pia wanaweza wakasoma nyota kwa wasomaji nyota. Hawa ni wale watu wanaosoma nyota za watu.
Wanawinda nyota yako kwa kutumia hawa wasomaji nyota. Wakati mwingine wanasoma nyota yako kwa kutumia viganja vya mikono yako. I am praying for you. Yoyote aliyewinda nyota yako kwa msomaji nyota yoyote yule, huyo msomaji nyota akafe, na huyo aliyekwenda kusoma hiyo nyota akafe pia. Watu wa Mungu wanaweza pia wakafuatilia nyota ya mtu kwa kupitia majina. Wakati mwingine majina tulionayo, hayo majina ndiyo yanayotoa information za nyota zetu. Na kuombea kama jina lako ndilo linalotoa information ya nyota yako, kuanzia leo hilo jina likatae kutoa information. Tunaweza pia tukafuatilia nyota ya mtu kupitia placenta. Placenta ni lile kondo la uzazi. Au tunaweza tukafuatilia nyota ya mtu kwa kutumia kitovu. Watu wa Mungu, these things are really. Kutumia kitovu chako au placenta, lile kondo la uzazi, nyota yako inaweza ikasomwa. Wanaweza wakasoma nyota yako na kuikamata kwa kutumia chakula. That's why kuna baadhi ya vyakula ukila, vile vyakula vimelengwa kukamata au kuzima nyota yako. I am praying for you. Kama kuna chakula chochote ulicholishwa ukiwa mdogo na hicho chakula kikatumika kukamata nyota yako, hicho chakula kikatoke leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kupitia tendo la ndoa, through tendo la ndoa, kupitia tendo la ndoa, unaweza ukawinda nyota ya mtu na kuikamata. Nilishaeleza sana njia rahisi, linki rahisi ya kiroho ya kukamata nyota ya mtu ni kupitia tendo la ndoa. We are under evil attack. Tuko chini ya mashambulizi ya kiroho. Watu wengi nyota zao zimekamatwa kwa kupitia tendo la ndoa. Blood sacrifice, maagano ya damu, kumwagika kwa damu. Damu zinapomwagika wanaweza wakamwaga damu, wakasummon your star, wakaita nyota yako na nyota yako ikaja, wakaanza kuitumia. I am praying for you. Ndani ya siku hizi 30, kama kuna kitu chochote kibaya kilichofanyika juu ya nyota yako, hicho kitu kikaribiwe kwa jina la Yesu na nyota yako ikaanze kuwa huru. Asubuhi ya leo pia nina maombi kama matano ambayo ninataka tuyaombe. Utakwenda kusoma mwenyewe kwenye Luka 2:2, utasoma pia Hesabu 22, 1:13, lakini pia utasoma Hesabu 23 mpaka 27. Lakini pia utasoma Zaburi ya 27 na mstari wa 6. Nataka tufanye maombi haya matano pia asubuhi ya leo. Kumbuka maombi haya ninakupa key point, alafu wewe utakuja kuyarudia mwenyewe kwa wakati wako. Hakikisha unapata muda mrefu wa kuomba. Kwenye kila prayer point tumia hata dakika 10 au 5 kuomba. Sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya tatu ya maombi. Asante Mungu kwa ajili ya ukombozi wa nyota yangu. Ninakiri na kutamka ya kwamba ndani ya hizi siku 30 za maombi nyota yangu itakuwa huru na nitaanza kung'aa tena. Vitu vyote ambavyo ninapaswa kuishi vilivyokuwa ndani ya nyota yangu nitaviishi tena katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wafuatiliaji wabaya wa nyota waliofungia nyota yangu kwenye madhabahu za giza, wafuatiliaji wabaya wa nyota waliofungia nyota yangu kwenye magereza za kiroho, ninaiita nyota yangu itoke kwenye hizo magereza za kiroho. Ninaiita nyota yangu itoke kwenye hizo magereza za kiroho. Kila ufuatiliaji mbaya wa nyota uliokamata nyota yangu na kuifungia kwenye madhabahu mbaya za giza, ninaiita nyota yangu itoke kwenye hizo madhabahu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Command, amuru nyota yako itoke kwenye madhabahu mbaya za giza. Amuru nyota yako itoke kwenye magereza za kiroho walikoifungia. Amuru, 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 amuru. Command, command, command. Ninaamuru nyota yangu itoke. Nyota yangu ruka kutoka kwenye madhabahu za giza. Toka kwenye magereza za giza walizokufungia. Ewe nyota yangu, ninakuita leo, toka kwenye madhabahu mbaya, toka kwenye magereza za kiroho walikokufungia, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kitu chochote kibaya kinachoiwakilisha nyota yangu kwenye ulimwengu wa giza, ninakichoma moto, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Kitu chochote kibaya kinachoiwakilisha nyota yangu kwenye madhabahu mbaya, kwenye ulimwengu wa giza, ninakiunguza moto, kiungue moto. Nasema ishara yoyote ile inayoiwakilisha nyota yangu kwenye ulimwengu wa giza, ninaharibu kwa jina la Yesu. Haribu, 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 haribu. Haribu kitu chochote kibaya kinachowakilisha nyota yako kwenye ulimwengu wa giza, kiharibu, kiharibu kitu chochote walichokitumia kuwakilisha nyota yako kwenye ulimwengu wa giza, kiharibu, kiharibu. Haribu kitu chochote kibaya kilicho kwenye ulimwengu wa giza kinachoashiria nyota yako, kiharibu kwa moto, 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 katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, madhabahu yoyote mbaya iliyoinuliwa mahali popote pale kwa ajili ya kufuatilia na kukamata nyota yangu, hiyo madhabahu leo ninaiharibu. Nasema madhabahu yoyote mbaya iliyoinuliwa mahali popote pale kwa ajili ya kufuatilia na kuikamata nyota yangu, hiyo madhabahu ninaiharibu katika jina la Yesu. Wewe madhabahu, mahali popote pale ulipo, ninakuharibu. Haribu madhabahu zote mbaya zilizoinuliwa ili kufuatilia na kukamata nyota yako. Haribu kila madhabahu mbaya iliyoinuliwa mahali popote pale, iwe imeinuliwa kijijini, iwe imeinuliwa kule unakoishi, iwe imeinuliwa mijini, iwe imeinuliwa njia panda, kwenye mito, kwenye bahari, kwenye anga, makaburini. Madhabahu yoyote mbaya iliyoinuliwa ili kufuatilia nyota yako, haribu hiyo madhabahu, haitasimama. Nasema haitasimama. Kama kuna madhabahu yoyote mbaya iliyoinuliwa kwa lengo la kufuatilia nyota yangu, ninaiharibu, haitasimama. Kwa moto ninaiharibu, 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 kwa moto ninaiharibu. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakataa kuzuiliwa na kukwamishwa kwa nyota yangu kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu. Ninakataa limitation yoyote ile iliyowekwa kwenye nyota yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa evil limitation. Wameweka limit kwenye nyota yako, kataa. Nyota yangu haitazuiliwa, hakuna limitation kwenye nyota yangu. Nyota yangu haitakuwa na vikwazo, haitasimamishwa. Nakataa kuzuiliwa kwa nyota yangu. Nakataa vikwazo vilivyowekwa kwenye nyota yangu, viwe viko kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kataa katika jina la Yesu. Kataa kuuawa kwa nyota yako. Nyota yangu haitakufa, nyota yangu haitakufa, nyota yangu haitafifiwa, haitafifishwa, nyota yangu haitafifishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa nyota yako kutumika. Sema kwa jina la Yesu, nyota yangu haitatumika tena, nyota yangu haitatumika tena, nyota yangu haitatumika tena. Ewe nyota yangu, mahali popote pale ulipo, nakataa, hautatumika tena, hautatumika tena. Hakuna mtu ataitumia nyota yangu. Nyota yangu ikawe moto kuanzia leo, nyota yangu ikawe moto. Nasema nyota yangu ikawe moto, nyota yangu haitatumika tena, nyota yangu haitatumika tena katika jina la Yesu. Nyota yangu, nasema kataa miito yote ya kipepo, yoyote aliyeita nyota yangu, kataa kuitika, kataa kuitika katika jina la Yesu. Kataa vyakula vyote vya kipepo ulivyolishwa vikakamata nyota yako, kataa. Toa hivyo vyakula, viondoe madhara yote ya chakula yaliyosababisha kukamatwa kwa nyota yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chakula cha kipepo nilichokula, maagano yote ya tendo la ndoa niliyoingia yakakamata nyota yangu, ninakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema nyota yangu kuanzia leo ukang'ae tena, nyota yangu kuanzia leo ukang'ae tena, nyota yangu kuanzia leo ukang'ae tena, nyota yangu kuanzia leo uanze kuita wale watu, anza kuvutia watu wazuri, anza kuvutia watu wazuri. Uchawi wowote ule uliofanywa kwenye nyota yangu, nyota yangu kataa, reject any witchcraft, any bewitchment, reject. Kataa uchawi wowote ule uliofanywa kwenye nyota yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Rudia rudia maombi haya kila wakati, rudia rudia maombi haya kila wakati, rudia rudia kila wakati. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, uwe na siku njema yenye mafanikio. Kumbuka nilikuahidi siku hizi zote 30 za maombi ya nyota nitakuwa nakuja hapa kukupa prayer assignment kila siku asubuhi. God bless you, have a nice day. Shalom, shalom, shalom. Unaweza pia ukanisaidia kushare na wengine.